Janga la nzige nchini linaendelea kuwa donda sugu huku serikali na mashirika mbalimbali yakifanya kila jitihada kukabiliana na wadudu hao kabla ya hali kuzorota hata zaidi.
Kufikia sasa tunaarifiwa kwamba kaunti 20 zimeathirika huku ekari 260 za ardhi zikiharibiwa na wadudu hao ambao waliwasili nchini kutoka mataifa ya Ethiopia na Somalia kuanzia mwisho wa mwezi Disemba. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge hapo jana alituandalia makala maalum kuhusu janga la nzige na hii hapa taarifa yake.
Ndizo picha za kwanza tulizoshuhudia nchini baada ya kuripotiwa uvamizi wa nzige. Wakazi wa kaunti za Wajir, Mandera na Garissa wakionekana kutembea katikati ya mamilioni ya wadudu hao wakiwa wamejawa na hofu, huku maafisa wa usalama wakitumia vitoa machozi kuwafurusha. Haya yote yakiwa kama mzaha, kwani nzige hao walikuwa mojawapo ya makundi yaliyokuwa yakifika nchini kutoka Somalia na Ethiopia.
The swarms that came to Kenya in December, these were immature swarms at that time. If you look at the life cycle of locusts now, about 2-3 months, they matured here.
Shirika la chakula na masuala ya kilimo ulimwenguni FAO ilikuwa imetoa onyo la uvamizi huu mwaka 2018 barani Afrika, na Kenya ilikuwa miongoni mwa mataifa ambayo yangeathirika. Uvamizi huu ukifanyika nchini baada ya uvamizi mwingine kutokea zaidi ya miaka 70 iliyopita.
When I heard about the invasion and the reports that were coming from FAO, I was alarmed because they are very accurate in their predictions. They have experience in this area since 1945. That's a long time.
Ni uvamizi ambao sasa umesambaa kufikia kaunti 20 nchini, ekari 260 za mashamba zikiharibiwa. Hofu kwa wakulima kuhusu mazao yao na kwa ujumla wasiwasi kuhusu uwezekano wa uhaba wa chakula. Maabara ya idara ya masomo ya biolojia katika chuo kikuu cha Nairobi. Tunakutana na Profesa Jacques Kabaru aliyesomea masuala ya nzige na ambaye alihusika katika juhudi za kukabiliana na uvamizi wa nzige nchini Mauritania mwaka 1993.
Hii ilichangiwa na mabadiliko ya sana sana kwa hali ya hewa. Pengine mvua mingi ukichangana na joto nyingi, hiyo sana sana ndio hubadilisha hali ya hewa ikawa nzuri sana kwa kuzaana kwa nzige.
Upande wa pili tunawapata maafisa hawa wawili waliosomea masuala ya wadudu. Chumba hiki huwekwa joto kali kuwezesha nzige kuishi katika mazingira waliozoea, kwani wao huishi katika maeneo kame.
In this place tuna rear nzige na cockroaches. Also we rear in this place. Mayai zikishatagwa huko, tunakuja tunaweka hapa ndani. Unaangalia sasa kama hii female ones zinataga mayai hapa ndani and then up to somewhere here. Then zina wacha tu passage, zikiacha zinatoka tunaweka tu hapo ndani ya cage ndio zisipotee. So hapa ndani tutawapatia chakula hapa ndani. At this stage watachukua kitu around 5 days to 6, then zitamold to the next stage, which is the second stage. And then that second stage pia itachukua about 5 or 6 days, they mold to another stage. So they mold up to fifth stage when they are still nymphs. After the fifth stage, now from there they can fly. When they are still very young, you see even the color, they are pink in color and then not like this one. These are now yellow. So this yellow one now, this one are the mature adults. When they mate, they will take 3 days, then they start laying eggs. And remember now the one female can lay between 70 eggs to 100 eggs.
Ochieng akitueleza kuwa nzige mmoja ana uwezo wa kutaga mayai mara 7 katika maisha yake ya miezi 6 kabla ya kufariki. Ni kutokana na namna wanavyokuwa kutoka kuwa wachanga hadi kukomaa, ndipo Profesa Kabaru anasema itachukua muda kuweza kukabiliana na nzige hawa.
Kukabiliana na janga hili itachukua muda. Vile tunatakikana kufanya ni kwamba tufuate ile taratibu zimewekwa na FAO.
Nzige hawa hulishwa nyasi, hata ingawa tunafahamu hawapendi matawi ya mti wa mwarobaini.
The challenge we have here is that we are receiving immature swarms.
which are moving all over the place. The immature adults you can't predict, but the mature ones, they settle in an area where they are going to oviposit their eggs and die there.
Kulingana na Profesa Kabaru na Daktari Ong'amo, nzige wanaliwa kama wadudu wengine.
If you see a real swarm and you have tons and tons of locusts, eating them day in, day out, even processing them will be a problem. And they are not easy to catch anyway.
Ufahamu wetu ukituelekeza katika kaunti ya Isiolo na ambapo serikali imeweka eneo la kukabiliana na wadudu hao, hifadhi ya Lewa ikiwa kati ya mashirika ambayo yanahusika katika kukabiliana na nzige hawa.
Sisi tuko na radio center, Joint Operation Communication Center, pali tuna operate 24 hours. Kwa hivyo watu wakiona tu wanatupigia simu na wanapeana coordinate, sisi tunaweka kwa map. Incident zote ikikuja kuanzia mwanzo tunaweka kwa Excel sheet kama hii ambaye inaonyesha kwamba hapa tunaweka locust, incident gani inaendelea, spraying, invasion, swarms imeonekana, mambo kama haya.
Hifadhi hii kwa ushirikiano na hifadhi nyingine zimepata zaidi ya ripoti 100 kuhusu uvamizi kaunti ya Isiolo na Samburu, na wamejitolea kuhusika katika kuonyesha sehemu waliko nzige. Kabla ya safari yetu kuelekea eneo la Kipsing, tunazuru taasisi hii ya kutoa mafunzo ya kilimo mjini Isiolo ambapo serikali imeweka kemikali inayotumika.
You can see this drug, this is Sumithion. This pesticide is very effective against locusts. You can see these are the two containers. They came yesterday. This one is 250 liters and this one is 250 liters. It's already reconstituted. So we use it the way it is. We put in the vehicle and then it sprays. As you realize, in the field, you see the vehicles there. And then we have also the other type here. You can see it. This one is Condimilin. This one is now the one our staff normally use. They put a pump in the back.
Safari ya muda wa zaidi ya saa 2 yenye changamoto si haba. Kupita kwenye mito na barabara mbovu. Wenyeji hapa ni wafugaji na ambao malisho yao yameathiriwa pakubwa na uvamizi huu.
Nyasi ng'ombe sasa nakaa bila mbuzi tena ya maziwa sisi naogopa, sababu sasa kukunywa maziwa kila mtu nasema tumbo, watoto nara.
Lakini hata kabla ya kufika mwisho wa safari, tunakutana na mamilioni ya nzige wachanga barabarani, mwendo wao ukitoa sauti kama maji mtoni. Wenyeji wanatumia mbinu wanayofahamu kuwafukuza. Kutathmini hasara wanayosababisha, nafuata kundi hili la nzige wanaopanda juu ya mti na kuona huyo mmoja akila tawi la mti chini ya sekunde 10 na kuendelea kutafuta matawi mengine. Nzige hawa walikuwa mayai wiki 3 zilizopita na kwa sasa wameanza kuwa katika vikundi, huku wakitarajiwa kukomaa na kupaa baada ya wiki 2.
Hatuyaweza kuziua zote mahali siko, sababu hata ule upande mwingine kama upande ya Kom tumeambia siko upande ile, upande hii ya alama pale Burat pia zingine ziko pale. Tunajaribu kuspray hapo kama siku 2 siku 3, lakini kabisa si yaisha, kwa sababu juhudi na watu wanajaribu kufanya hiyo kazi, lakini unajua naye kwa sababu ya numbers.
Ndio hasara iliyosababishwa na mamilioni ya nzige waliouawa muda mchache na maafisa wa KDF katika eneo la Kipsing, kaunti ya Isiolo. Lakini licha ya juhudi zao kuwaua mamilioni ya nzige hawa, tulipowasili kazi ilikuwa imesitishwa, kwani mashine za kunyunyuzia kemikali zilikuwa zimeharibika walipokuwa wakiendelea na kazi.
Mashine saa zingine zinakuwa na shida, pia kupata habari kuhusu mahali nzige zinapatikana. Kuna shida ya communication.
Meja Odondo na kikosi chake wamekuwa mstari wa mbele kukabiliana na nzige katika kaunti za Isiolo na Samburu kutoka mwezi Januari.
Kemikali yenye tunatumia ni sawa kabisa, kwa sababu ukispray utakuta maybe baada ya maybe 1 hour, zingine hata zinachukua muda kidogo sana. Una spray na maybe baada ya dakika kama 10 unaanza kuona nzige zikikufa.
Tukaenda tuketi na machief na sub chief pengine na ward administrator, tupange tukiwa pamoja, alafu pump tunapatiana youth na alafu anapatiwa at least some allowance. Hii kazi inaweza kwenda haraka na inaenda mahali mingi mara moja, na hii kazi inaisha na tunatoka hapo.
Pia kuna hofu kuwa huenda taifa likakumbwa na uvamizi mwingine.
From the Arabian Peninsula coming down to around areas of Yemen. Now, you still have issues of conflict in Yemen.
What that tells you is breeding is taking place, generations and generations probably are still coming up. If we don't deal with this issue, then it means we'll still be getting some swarms in the Horn of Africa.
Profesa Kabaru akisema taifa linaweza kupunguza makali ya nzige ila hawawezi kumalizwa kwa kabisa.
Kwa maoni yangu, pengine kwa miaka miwili, mwaka mmoja, miaka miwili ijayo, kunaweza kuchipuka hapa na pale nzige kidogo kidogo, lakini kama tuko macho, hawa tunaweza kukabiliana nayo rahisi.
Huku Wakenya wakisalia na imani kuwa suluhu ya haraka itapatikana. Kilicho dhahiri ni hofu na kero kubwa kwa wakulima na Wakenya kwa jumla kuhusu usalama wa kilimo na chakula nchini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.